Ndugu wanahabari, tumeitana hapa ili kuweza kujulishana juu ya tukio kubwa la kimataifa au la kitaifa ambalo linategemewa kufanyika katika mkoa wetu wa Mbeya. Ni kwamba maonesho ya wakulima ya Nanenane kimataifa yanatarajia kufanyika mkoani Mbeya, ambapo taasisi pamoja na mashirika ya serikali au mashirika binafsi pamoja na watu binafsi watashiriki katika maonesho hayo. Aidha, mataifa zaidi ya 30 na yenyewe yanatarajia kushiriki katika maonesho hayo ambayo yatafanyika katika uwanja wa John Mwakangale ulioko jijini Mbeya na yataanza kufanyika mwishoni mwa mwezi huu wa 7 mwaka huu 2023. Kwa hiyo kwa kutambua kuwa maonesho hayo ni makubwa na kwamba sherehe hizo za Nanenane kimataifa zinafanyika katika mkoa huu wa Mbeya, wageni wa kitaifa na kimataifa wanatarajiwa kushiriki na wageni kutoka mikoa mbalimbali watafika katika mji wetu wa Mbeya, kwa maana kwamba wageni watatoka Tanzania bara na Tanzania visiwani, nao watakuwa ni miongoni mwa wageni ambao watafika katika mkoa wetu wa Mbeya. Na baada ya kufika, natarajia kwamba wataweza kutembelea viwanja vya maonesho hayo, na kwa maana hiyo jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limejipanga sasa vizuri kuimarisha ulinzi na usalama muda wote wa maonesho hayo. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya lipo imara kuhakikisha kwamba wageni wote watakaofika katika jiji letu la Mbeya wanakuwa salama, wao pamoja na mali zao, na tunahakikisha kwamba ulinzi utaimarishwa kwenye maeneo yote ya viwanja vya maonesho ndani na nje ya uwanja huo kwa kushirikiana na jeshi la akiba kwa maana ya mgambo, SUMA JKT na walinzi wa makampuni binafsi ya ulinzi. Lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama vyote vitashiriki katika swala zima la kuhakikisha usalama kwenye maeneo ya uwanja wa maonesho wa John Mwakangale ulioko jijini Mbeya unaimarishwa. Kutokana na changamoto ya miundombinu ya barabara hasa maeneo ya Mafiati katika jiji letu la Mbeya na maeneo ya Mwanjelwa, Kabwe, Soweto hadi Nanenane, tunatarajia kwamba watumiaji wote wa vyombo vya moto au magari, pikipiki, bajaji na watembea kwa miguu watatakiwa kuwa wastahimilivu kipindi hiki, kwani watatakiwa kufata sana sheria za usalama barabarani kutokana na hiyo changamoto ya ufinyu wa barabara, lakini pia kuwepo wa magari au vyombo vinavyotumia barabara hilo. Kwa hiyo jeshi la polisi litakuwepo muda wote kuhakikisha kwamba maeneo hayo ambayo nimeyataja yaliyoko katika jiji letu la Mbeya, kuhakikisha kwamba wanaongozwa na askari, magari pamoja na watumiaji wengine wa barabara ili kupunguza msongamano. Kwa hiyo tutahitaji sana ustahimilivu na uelewa kuangalia askari wanasema nini ili kupunguza msongamano, lakini pia kuondoa ajali zisizokuwa za lazima za mtu kuharibu chombo cha mwingine kutokana tu na kutokuzingatia sheria za usalama barabarani. Sambamba na hayo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawakumbusha wamiliki wa nyumba za kulala wageni kuhakikisha kwamba wao kwenye nyumba zao za kulala wageni, lakini pia kwenye kumbi za starehe wanaajiri walinzi wa makampuni binafsi ambao ni waadilifu, waaminifu na wenye weledi ili kusaidia swala zima la ulinzi kwenye maeneo hayo ya makazi ya malazi ya watu, ili mtu anayekwenda kulala au kupata malazi au huduma hiyo ya kupumzika atoke salama. Lakini pia kwenye maeneo hayo tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaweka askari wetu kuangalia mtu anayeingia na utendaji ukoje katika makampuni, ili tusaidiane kuhakikisha kwamba wageni wanalala maeneo hayo na kuamka wakiwa salama. Hivyo basi, jeshi la polisi linatoa wito kwamba litaendelea kutoa ulinzi na kuimarisha ulinzi katika maeneo yote na kufanya doria za magari, pikipiki pamoja na miguu. Lakini pia tutatumia Wanyamakazi au mbwa wa polisi tulionao kuhakikisha kwamba maeneo yote ya mji doria zinafanyika, lakini pia tutashirikiana na watendaji wa kata na viongozi wa serikali za mitaa kuhakikisha kwamba kwenye maeneo hayo ya kata na mitaa, kwa sababu tunao polisi kata na wakaguzi wa kata pamoja na vikundi vya ulinzi shirikishi, kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa pamoja ya kushirikiana ili kuweza kudhibiti uhalifu katika maeneo hayo. Kwa hiyo ndugu wananchi wote, mnakaribishwa kufika katika jiji la Mbeya, katika uwanja wa John Mwakangale jijini Mbeya kwa ajili ya kuja kujionea maonesho ya Nanenane mwaka 2023 ambayo tunatembea na kauli mbiu ya kwamba vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Kwa hiyo mtakapofika mtaona jinsi ambavyo Wizara ya Kilimo imeweza kujipambanua katika tasnia hiyo na jinsi ambavyo inatembea na kauli mbiu hiyo katika maonesho haya ya Nanenane hapa jijini Mbeya. Karibuni sana.